Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Wasafi Media. Hii ni kutoka 101.5 Iringa. Leo tupo na RC mstaafu ndugu Albert Chalamila. Mimi ni Shalom Robert kutoka Iringa na napenda tu kukuambia kwamba tunapewa nguvu na Wasafi Bet. Tembelea huko www.wasafibet.co.tz, utavuta mkwanja wako na kisha utasahau masuala ya ada kwa mwaka huu 2022. Chalamila, labda pengine tuangazie swala hili kidogo. Umekuwa kiongozi kwa muda mrefu sana, lakini pia umehudumu upande wa serikali na umehudumu kwenye chama, na moja kati ya watu ambao walimshauri Spika Ndugai kuachia kiti cha uspika ni wewe. Lakini pia namna ufikishaji wa ujumbe wako ulifikisha kwa kupitia vyombo vya habari, ili hali nyuma ulisema kuna utaratibu wa chama kwamba nyie huwa mnakuwa na utaratibu wenu namna gani mnaweza mkafikisha ujumbe aidha kwa kiongozi au kwa mtu yoyote. Hili kwa upande wako labda pengine likoje?
Ya mimi nishukuru sana leo kukutana na Wasafi TV. Ni moja ya TV ambazo ziko na sifa kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Mheshimiwa Justino Job Ndugai kwa uamuzi wake aliofanya tarehe 6 wa kukabidhi barua inayoonyesha dhamiri yake ya kuachia madaraka ya kuwa spika wa bunge. Kwa ujumla, kujiuzuru hakumaanishi labda umefanya makosa makubwa sana, lakini wakati fulani kujiuzuru huwa kunamaanisha kuandaa mazingira mazuri katika mfumo wa kisiasa ili mambo mengine pia yaweze kufanyika kwa uwazi au mambo mengine yaweze kufanyika kwa tija zaidi. Kwa hiyo baada ya sisi na wengine wengi kushauri, Mheshimiwa Spika aliamua kuchukua uamuzi huo kwa siku ya jana, na ndugu yetu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi amepokea barua yake. Kwa hiyo nianzie hapo kwamba ninampongeza sana kwa uamuzi huu wa kishujaa.
Umemwita Ndugai ni shujaa kwa kitendo hichi alichokifanya, lakini pia tumeona labda pengine kwenye mitandao ya kijamii na minong'ono ya watu kwamba sasa huenda ni mwanzo wa mfarakano mkubwa ndani ya chama, na huenda labda kwenye chama sasa kutakuwa kuna mmeguko mkubwa. Hili kwako unalitazama vipi? Unaliangalia vipi?
Kwanza mimi niseme ule uwazi kwamba kitu ambacho huwa kinaleta mpasuko mkubwa katika chama huwa ni matendo ya unafiki. Mtu ana kitu tumboni, ana kitu moyoni, hataki kukisema, anasemea chumbani. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliamua kueleza mambo yote mbele za watu ili kila mmoja atoke na picha kuhusu mtazamo, mwelekeo, hisia, falsafa, itikadi za Mheshimiwa Rais kwa wakati huo. Pamoja na hilo, katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wala hujamuona akijitokeza sana kujibu hoja nyingi ambazo zimekushajibiwa na watu wengi, kwa sababu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alijua kwa dhati kwamba yeye atajibu kutumia kanuni, kwa kutumia taratibu na kwa kutumia vikao vya chama. Na kwa mantiki hiyo, mgawanyiko wa wanachama ndani ya Chama cha Mapinduzi hauwezi kuwepo kwa sababu hakuna jambo lililokuja kwa unafiki au kuzungumziwa chumbani. Na kwa mantiki hiyo, kitu ambacho amekifanya ndugu yetu Ndugai ni kuonesha Watanzania kwamba palipo na mtafaruku, palipo na kutokuelewana, msingi wake mkuu ni kupumzika kwa muda ili kuruhusu mamlaka ziendelee kujiridhisha na mambo mbalimbali katika nchi, lakini ili kuruhusu pia mamlaka ziweze pia kuweka watu ambao wanaweza kukimbia zaidi na wakawa na tafsiri moja kwa moja inayolingana na mkuu wa nchi.
Hayati Daktari John Joseph Pombe Magufuli alikuamini akakupeleka ukaenda kuhudumu katika mkoa wa Mbeya kama mkuu wa mkoa pale, lakini pia Mama Samia, rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akakuamini pia akakupeleka Mwanza kwenda kuhudumu pale kama mkuu wa mkoa ule, na Mwanza ulihudumu kwa kipindi kifupi sana. Lakini moja kati ya taarifa Ambazo huenda labda pengine zilileta shida ni kuhusiana na linaloelezwa kwamba ni tamko lako la kukinzana na rais, hususan kwenye swala zima la mabango. Leo hii kupitia Wasafi Media tunaomba utufungue, labda pengine unalizungumziaje hili? Ni kipi hasa ambacho labda pengine kilifanya mama kaona wewe hautoshi mpaka akaamua kukuondoa kwenye nafasi yako ukiwa kule Mwanza?
Nashukuru sana. Kwanza nieleze jambo moja kwamba mimi niliaminiwa na marais wawili. Ni bahati kubwa sana ambayo sidhani kama hata mtu mwingine anaweza kupata. Inawezekana wapo ambao wame maintain hilo. Lakini nisikitike tu kwamba unapotolewa madarakani, wakati fulani dhamiri yako wewe inakuwa ni kuhakikisha una perform ili pia Mheshimiwa Rais pamoja na Watanzania wajue na waridhike kwamba kweli pana kiongozi aliyetumwa na rais kuja kumwakilisha yeye. Inapotokea unaondolewa katika madaraka, watu wengi, hili niwaambie, msifikiri labda kwamba huwa tunafurahi unapotoka katika madaraka. Unatoka katika madaraka huku unajiuliza, nimemkwaza nini Mheshimiwa Rais? Je, shauku yangu ilikuwa ni nini? Ni kuonesha kwamba naweza kuperform vizuri zaidi ili angalau wananchi na hata Mheshimiwa Rais aliyeniamini waweze kufurahi kwa zile agenda walizonipa. Ni kama kutoka Iringa kuelekea Dar es Salaam. Shabaha yako ni kufika Dar es Salaam ukiwa dereva. Inapotokea mahali umegonga mtoto au mtu mzima na gari lako limekamatwa na polisi, abiria wakafaulishwa kwenda kwenye basi jingine, unaanza kusikitika kwamba ile haikuwa dhamiri yako. Kwa jambo la kwanza ambalo Watanzania wanapaswa pia kulielewa, si dhamiri yangu kama kiongozi kumkosea rais. Si dhamiri yangu kama kiongozi kumkosea rais. Sasa Mheshimiwa Rais ana vyombo vyake, anachunguza zaidi. Na hata katika matukio ambayo yametokea hata hii juzi mpaka kupelekea Mheshimiwa Spika kujiuzulu, kilichokuwa kinaangaliwa pale kwa Kiingereza kinaitwa behavioral pattern, ruwaza za tabia za viongozi. Je, huyu mtu ameanza kubehave namna hii tangu lini? Huyu mtu ameanza kubehave kwa namna hii tangu lini? Kwa hiyo cha kusema hapa na cha kukihitimisha ni kwamba mimi nilitenguliwa kutoka Mwanza, lakini utenguzi ule ulinifanya mpaka leo kuendelea kujifunza medani za kiuongozi, lakini kuendelea kumuomba radhi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pale tulipokosea na kufanya namna hiyo. That's leadership. Hayo ndio makuzi, that is maturity katika siasa, kwamba lazima utambue ulipojikwaa. Lakini pamoja na hili, Watanzania wengi hupenda sana kuongea, na wakati fulani huwa wanaongea jambo ambalo inawezekana halipo kabisa hata kwa Mheshimiwa Rais. Inawezekana mimi niliondolewa kwa kuiba fedha za umma, inawezekana mimi niliondolewa kwa kufanya matendo mengine, inawezekana mimi niliondolewa kwa kuwa na tabia za hovyo, inawezekana niliondolewa kwa kuwa mlevi, inawezekana niliondolewa kadha wa kadha. Na ndio maana nikasema Mheshimiwa Rais katika hali ya kawaida anapofanya maamuzi huwa hakosei.
Labda kwa kuhitimisha sasa, kwa mwishoni hapa tunavyohitimisha, tutegemee kitu chochote kwa sasa kwamba labda pengine unategemea kugombea nafasi yoyote kwenye chama au kwa wananchi, tutegemee kitu chochote?
Mimi jambo la kwanza ambalo ni waeleze hasa wa Tanzania, na ndio maana hata jana niliona ile statement ikieleza kama vile Chalamila ni mpinzani. Naomba nieleweke wazi kwamba Chalamila atabaki kuwa Chama cha Mapinduzi, na nitabaki kuwa Chama cha Mapinduzi mtiifu, mwenye kuilinda misingi na kanuni ya chama chake. Lakini jambo la pili, tunapotolewa katika uongozi, ni ushauri wangu pia kwa viongozi wengine kama mimi ambao tuko nje ya madaraka haya, tusipende sana pia kuonesha kwamba sisi ndio tulifaa zaidi kuendelea kuwepo katika misingi ya madaraka, na kwamba mwingine anapoteuliwa basi huyo hafai, bali mimi ndio ningefaa. Tupunguze wakati fulani kuzungumza sana mambo ambayo wakati fulani inaonyesha ni kama vile unasononeka kuondolewa madarakani. Wakati Mheshimiwa Rais anapofanya maamuzi, kumbukeni kwamba hakosei. Na kwa mantiki hiyo, mimi sijanyang'anywa kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nitaendelea kukitetea Chama cha Mapinduzi, nitaendelea kusimama kukisemea Chama cha Mapinduzi, na hata Chama cha Mapinduzi kikinituma mimi kwenda kusema na kufanya jambo lolote zaidi, nitakwenda, wala sitakataa kutumwa. Lakini zaidi, hata mimi mwenyewe itakapotokea kwamba mimi natakiwa niwe sehemu ya kuvusha gurudumu mahali popote pale, hatuwezi kuwa nyuma.
Kwa sababu umri wetu ni vijana na lazima tusimame kama askari wa Chama cha Mapinduzi kuendelea kutetea na kusemea Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo muda utakapofika katika masuala yote ya kiuongozi, chama chetu kitatuamulia, chama chetu kitatupanga. Wewe nenda pale, wewe simama pale, wewe usiende, wewe nenda mbele. Chama kina utaratibu wake mzuri wa kupanga watu wake na vijana wake, kwamba huyu afanye jukumu gani, huyu afanye jukumu gani, huyu afanye jukumu gani. Uzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, kila raia na kila mwanachama ana kazi yake maalum.
Asante sana.
Asante sana.
Ni Albert Chalamila ambaye yeye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akamteua pia kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, na baada ya hapo uteuzi wake ukatenguliwa. Mwisho wa siku anaendelea na maisha yake. Leo kubwa lililotuleta hapa ni kuzungumza naye kuhusiana na uwanda mpana kabisa wa siasa ambao wewe mwenyewe umeweza kusikiliza na kutazama hapa kutoka mkoani Iringa. Niseme tu sina la ziada mpaka hapo. Nguvu kubwa tumepewa na Wasafi Bet. Unabonyeza nyota 149 nyota 48 alama ya leri, unafuata maelekezo hapo. Kwa wale wanaotumia mtandao wa Vodacom ni namba ya kumbukumbu ya malipo ni 123333, lakini wale ambao wanatumia mtandao wa Tigo kumbukumbu ya malipo ni 666123. Sina la ziada mpaka hapo. Jina langu ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.